Ndugu yangu, kwema?
Poa kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Unaona kama umechangamka hivi vipi?
Mimi nimechangamka kwa sababu Yanga siku zote ni brand. Ukisikia wachezaji wanauzwa ni brand kubwa. Mchezaji anaenda mbele, anaenda wapi ni kawaida, kwa sababu Yanga sisi hatutegemei mchezaji mmoja. MZIZE akiuzwa auzwa, alikuwa Mayele. Yaani wachezaji kibao sisi, yaani sisi utajiri wa wachezaji pale tunayo. Kwa hiyo auzwe kijana atafute maisha.
Unataka MZIZE auzwe.
Auzwe tu, kwani sio vijana wako wengi tu. Pesa hiyo inatosha vijana kibao wapo, wako kama wao kibao tu. Hakuna shida yoyote.
Lakini jana tumeona viongozi klabu ya Yanga imeposti kule kwamba ofa imekataliwa, hawataki.
Labda hela ndogo hawajarizika nayo, lakini biashara ikifanyika inafanyika, sababu usasikia watu wanatoa ofa kibao, wanalinga na kizuri. Huwezi ukiwa na nyumba nzuri siku zote lazima ulinge. Wewe atakuja ofa milioni 200, 300, 400. Kuna watu watafika tu wanavyotaka Yanga atauzwa. Biashara siku zote mzuri inajiuza. Huwezi kwa biashara nyanya zishaoza, mwisho wa siku unasema oh, mimi nauza nyanya kwa zishaharibika. Nyanya zikuwa mzuri, lazima ulinge na nyanya zako uuze vizuri ili mtu afike unachokitaka.
Kwa hiyo MZIZE ni kama nyanya nzuri.
Viongozi kusema hivyo ni sahihi. Kwa sababu nyanya mbovu kama Makolo, siona miaka 5 hajachukua chochote.
Sasa nyanya mbovu ni kama nani?
Sasa wewe mchezaji gani kaoza? Wote wameachwa tu kwa bana, tunaacha tu thank you thank you, hamna alionunuliwa hata mmoja. Sasa amenunuliwa nani?
Kweli?
Nani amechukuliwa? Mmoja tu Shabalala, kwa mkataba umeisha tumemchukua. Ya Simba ameuza nani?
Sema kumbe Simba nao wana vyuma.
Vyuma vipo, so wanaacha miaka yote wanasajili. Mchezaji naoza, sijui anafanya hivi. Wachezaji wote wanachukua Simba wote wako bora, lakini siku zote wakija uwanjani Tanzania wanafeli. Wachezaji wote wa mwaka jana waliocheza ligi kuu wote wako bora. Beki bora Simba, beki bora ni Simba, wamefungwa goli chache kuliko timu zote, lakini beki zote wamefukuza. Sasa unasemaje Simba wanasajili wachezaji wabovu? Simba wanasajili wachezaji wazuri, wanafeli wakija hapa.
Kumbe wewe Yanga lakini unaikubali Simba, nimekuelewa.
Nimekubali kwa sababu gani?
Simba noma.
Wachezaji wanaeleta wote huku wakiangalia nchini kwao wanaoza, wamechukua tunzo, lakini wakija hapa wanafeli wapi? Ndio tatizo liko hapo.
Sasa wakija hapa si ndio kama akina Jean Charles huwa wanafunga goli nyingi?
Mbona sisi goli nyingi ngapi? Tuta ngapi? Tuta ngapi? Goli mfungaji bora sawa, tuta ngapi?
Mfungaji bora yule uje.
Kwani mimi nimekataa goli ni goli, lakini goli za tuta ziko ngapi au wakafunga?
Haziruhusiwi kwani?
Zinaruhusiwa gesa stoka bora kama yule aliyomchukua nani wa Simba aliyomchukua sasa hivi.
Msoa.
So yule ndo goli zote move, MZIZE goli zote move, hao ndo mastoka wanayetakiwa. So mfungaji bora tuta 7 8. Sawa, mfungaji bora ni goli, lakini tafa haina ladha sana kivile.